Na bado tuko na mashabiki kubwa, tunaangazia hisia zao, wanazungumziaje kuelekea kunako mchezo huo. Na hapa bado ni mashabiki wakiwa katika jitihada za kuhakikisha wanaingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanaushuhudia mchezo huo hapo baadaye, timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Bado niko na mashabiki, habari yako?
Habari mpendwa.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Naona umependeza na jezi yako.
Yes.
Vipi matarajio yako kuelekea kunako mchezo huo, timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso?
Matarajio yangu kuona leo uvumbuzi upo ndani ya taifa letu la Tanzania. Tung'ae, tufanye vizuri, pointi tatu muhimu katika kundi letu dhidi ya Burkina Faso. Yes.
Kwa ukiangalia hali ya kikosi, unajipa uhakika wa asilimia ngapi kupata ushindi?
Kwenye kikosi chetu dhidi ya coach najipa 100% Zote nabeba, na natumaini kwenye hili kundi letu tuko na Congo Brazzaville, tuko na Mauritania, tuko na Burkina Faso, tuko na sisi wenyewe Tanzania.
Zote umebeba. Na Afrika Mashariki.
Yes, na Afrika Mashariki. Kwa hiyo natumaini kwenye hili kundi sisi kama sisi wa Tanzania tutang'aa na tutakuwa tunaongoza kwenye hili kundi kwa 100% zote. Uvumbuzi uko ndani ya Tanzania, fursa ni nyingi kwa vijana, biashara, kila kitu kipo ndani ya Tanzania. Kama mtu uko nyumbani, uliokopo hapa Benjamin Mkapa, uliokopo kokote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kuwa live, ucheki match, uangalie uhalisia na bora la Tanzania linavyochezwa leo.
Mimi nikushukuru sana.
Thank you.
Habari yako kwanza?
Salama.
Naona umependeza mwenyewe kwanza.
Kawaida. Kawaida.
Huku tena, huku yaani umesheheni na bendera za Tanzania usoni. Vipi unatazamaje sasa kuelekea kunako mchezo huo, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso hapo baadaye?
Kusema kweli mimi kuhusu mpira sijui sana. Ila kuipenda Tanzania sio kwamba naipenda sana.
Kwa nini tena?
Kwa sababu mimi sio Mtanzania kidogo tu.
Sio Mtanzania, yani ni wa wapi tuseme?
Mimi ni wa Kigali.
Rwanda.
Burundi.
Kigali tena Rwanda, Burundi. Kigali ni Rwanda.
Ndio niko mpakani, yani.
Uko mpakani Burundi na Rwanda tuseme. Lakini bado unapenda kinachofanyika kwa upande wa Afrika,
Nakipenda vizuri tu.
kwa upande wa michezo.
Kwa sababu mimi naishi hapa hapa Tanzania, kwa lazima niipende.
Lakini ukiangalia, usifuatilie sana mpira, lakini ukiangalia michezo kwa upande wa Tanzania ukuaji wake unauonaje?
Naona uko vizuri, isitoshe tunapanda tuko vizuri, wachezaji wako vizuri, wameandaa vizuri, hamna kilichoharibika.
Uwekezaji wa serikali uliofanywa unakuza vipi zaidi michezo?
Nahisi unawapandisha sana wachezaji. Pia hata sisi tunaona tunavyoingia, Samia akafanya jambo zuri sana.
Na unatarajia nini sawa katika mchezo huo
Mimi natarajia ushindi.
kwa timu ya taifa Tanzania? Bao ngapi labda, goli ngapi?
Kwa timu tunaenda kucheza nayo tatu hazifiki, labda 2-1.
2-0 au 2-1.
Au 2-1.
Na michezo inayofuata katika hatua ya makundi, hizo hizo mechi zilizopo?
Hizo uhakika wa kushinda upo mpaka goli 4.
Kwa mechi zilizobakia, zitakazobakia baada ya hii itakayochezwa baadaye.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana.
Haya.